Kucheza fainali ni kawaida yetu, kwa sababu hii sio michuano ya kwanza Singida tunacheza fainali, lakini sio mara ya kwanza kwa kocha Gamondi kucheza fainali, na usishangae pia kama tunaweza tukachukua kombe, au unasemaje Masanja?
Ah, kabisa. Katika mechi ambazo tumecheza kwenye mashindano haya mpaka sasa, hii ndio mechi rahisi kuliko zote.
Ndio.
Yaani mechi ambayo ilikuwa inawekewa tension kuonekana kwamba kuna uwiano kati ya Singida na KMC, lakini vijana leo kidogo hapa wateme ulimi na hapo wamefungiwa busa tu la kishikaji. Tumecheza mechi kwa tahadhari nzuri kwa kuonesha wachezaji kwa wanacheza mpira wana enjoy. Huyu mchezaji Andy Kofi huyu, hii mashine hii. Kwanza mimi naitabiria kama hawa wanaofanya takwimu vizuri wanafuatilia vizuri. Huyu ndo mpaka sasa ana takwimu bora sana kwenye mashindano haya. Andy Kofi amekuwa man of the match kwa kustahili, ana goli tatu, ana goli mbili mpaka sasa hivi, ana assist tatu, ni mchezaji muhimu sana kwenye kikosi chetu. Lakini yote yote tufurahi tu. Mpaka sasa hivi Nasma umeshapata uhakika wa kuvaa medali.
Medali nyingine. Umemtuma Andy nini? Andy anasema chukuchuku pole.
Walikuwa na nilikuwa na mimi juzi tumeongea hapa.
Ndio.
Wachezaji, kila mchezaji amekuja kucheza hii mechi kwa heshima pia ya kunilindia heshima. Nawashukuru sana wachezaji kwa kazi ambayo mmeifanya, mmeniheshimisha. Mchezo umekuwa mwepesi sana kwa kazi kubwa ambayo nyewe mlikuwa mnaifanya uwanjani. Sasa twende tukakioneshe fainali.
Ndio.
Hili kombe limeshatutamani. Unajua hili kombe sisi tulikuwa hatujalitamani.
Ndio.
Lenyewe ndo limetutamani. Sisi tulikuwa tunafanya kama mazoezi na maandalizi. Nani tena?
Nani tena jamani? Au chukuchuku?
Baby huyu. Jaki. Anyway, ndio hivyo tumeshinda mchezo muhimu, goli 2-0, goli 2-0. Chama ametia goli lake la kwanza, goli la kiufundi limeonyesha yuko matured kiasi gani. Goli la pili Andy Kofi ametumalizia mchezo. Kwa hiyo alhamdulillah tunaenda hatua finali tukiwa tunajiamini zaidi.
Bila shaka mashabiki wa Singida Black Stars wanatamani wangetoka Singida kuja hapa, lakini wale ambao tumewapata hapa Dar es Salaam kwa kikosi kizuri, sisi tunasema asante. Lakini waambie neno lolote mashabiki ambao wamejitokeza siku ya leo Masanza, na mashabiki ambao wako Singida wanafuatilia, ambao walikuwa wanafuatilia mchezo na bado wanafuatilia michuano hii.
Wamenitumia video watu wako majumbani, wako vibandani, walikuwa wanafuatilia mchezo wa nusu finali. Sasa hivi ninavyozungumza na nyie hapa kuna shangwe kubwa sana linaendelea pale Singida. Lakini ujumbe wangu kwa wana Singida, waiombee timu yao ichukue kombe. Alafu tuanze kuweka maandalizi vizuri ya namna ya kulipokea kombe hili. Lakini pia kuwapokea wachezaji wao, hawajawaona bado, wanaona kwenye TV, lakini tunarudi nyumbani tukitoka kwenye michuano ya kimataifa. Muda si mrefu tutarejea nyumbani Singida. Tumewamisi kweli kweli, na hata wachezaji wana hamu ya kufika Singida kwenda kukutana na watu wao.
Simalize maneno, fainali ni Jumatatu kama ambavyo mashabiki wamejitokeza siku ya leo, naomba tena wajitokeze tena kushuhudia burudani safi. Kile ambacho kimeonekana leo kitakwenda kuwa mara mbili yake siku ya Jumatatu.
Naam. Mkimuona Chukuchuku leo na waruhusu. Muulizeni anajisikiaje na aache kujifananisha na Singida Black Stars.
Afu chukuchuku Afu chukuchuku yeye alipata wapi gadi za kusema kwamba anaweza akaifunga Singida?
Hii level sasa hivi tumeshavuka level ya mbali sana. Chukuchuku sasa hivi timu yake haina level ya kushindana na Singida Black Stars.
Ndio.
Yameonekana uwanjani leo hii. Sio maneno mengi. Wachezaji wameniheshimisha, wamefanya kazi. Bwana, ngoja kwanza nione na waandishi.
Kila la heri bwana. Hii ni Singida Black Stars, tunakwenda kucheza fainali siku ya Jumatatu hapa dhidi ya Al Hilal, mchezo ambao utakuwa mubashara kabisa kupitia Azam TV.
Haya, poa.
Mimi naitwa Nasma na hii ni Black Stars TV. Nyuma ya kamera ni Musa Alhaji Ukwaju Rastaman.